Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa, na hii bwana ni update nzito kwelikweli, inamuhusu Harmonize Konde Boy. Ni kwamba Harmonize bwana kulikuwepo kuna vitu ambavyo vinaendelea, ambapo vitu hivyo bwana vilikuwa viko chini ya kapeti, ambapo watu wengi sana walikuwa hawavifahamu, lakini moja kati ya walengwa au wahanga wa hiyo situation ni kwamba ameamua kufunguka. Huyu hapa si mwingine bali ni moja kati ya wafanyabiashara ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika jiji la Dar es Salaam. Huyu hapa si mwingine bali ni Freddy Vunja Bei. So Freddy bwana ameamua kufanya interview pale Clouds FM na akafunguka kuhusiana na situation yake kati yake yeye na Harmonize. Ni kwamba kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo havikwenda sawa hapo zamani. Ni kwamba hivi karibuni tu Freddy ameamua aviweke wazi. So issue nzima inaanzia kwamba hapo zamani ni kwamba Freddy alikuwa akifanya biashara na Harmonize, lakini kwa kipindi hicho na kipindi ambacho Freddy alikuwa yuko karibu sana na Harmonize, na Harmonize alikuwa anaendelea kubase hapa Tanzania, Dar es Salaam. Wakati huo Freddy alikuwa amebase zaidi China na alikuwa anasafiri sana mara kwa mara kwenda na kurudi na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni kitu ambacho kilisababisha situation ya hawa wawili ikawa wanahitajika kufanya kazi pamoja, kwa sababu Harmonize alikuwa anamhitaji Freddy na Freddy pia alikuwa anamhitaji Harmonize. Lakini katika biashara hiyo ilifikia ukingo. Kuna kipindi wakaja wakagombana, lakini hayo yote Harmonize hajawahi kufunguka, lakini Freddy naye pia hajafunguka sababu halisi kabisa ambayo imesababisha yeye kutokuelewana na Harmonize au kukosana kwa kipindi hicho. Hiyo ni kitu ambacho hata pale Clouds wakati anahojiwa aliambiwa kwamba je, hiyo kitu sababu halisi ambayo ilifanya wewe kugombana na Harmonize ni nini? Akasema kwamba sio kitu cha busara sana kukizungumzia, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia Harmonize hajawahi kukizungumzia tokea swala hilo la ugomvi kati yao litokee. Lakini sasa hivi wako poa, ila sasa hilo swala Harmonize pia hajawahi kulizungumzia. It means kwamba Freddy, kwa mujibu wa Freddy amesema kwamba hata Harmonize nadhani hajazungumzia kutokana na kwamba hawezi akalizungumzia kwa sababu hapo zamani walikuwa wanafanya biashara kati yake yeye na yani kati ya Freddy na Harmonize. Hivyo basi kama Harmonize angeanza kuzungumzia sababu ambayo ilisababisha ugomvi kati yake yeye na Freddy hapo zamani, basi moja kwa moja itaonyesha picha mbaya pia kwa watu ambao sasa hivi Harmonize anafanya nao biashara. Itaonekana kwamba iwapo kama mkaja kukosana, Harmonize atakuwa anaanika vitu hadharani. Kwa hiyo Harmonize hapo alitumia akili sana, yeye mwenyewe pia Freddy amefunguka na kukiri hilo. So ukiachana hiyo situation ni kwamba pale Clouds walikuwa kama vile wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba Freddy anafunguka kuhusiana na chanzo halisi kilichosababisha ugomvi wake yeye na Harmonize, lakini Freddy aligoma kukisema. Lakini hicho tu ndo, hiyo ndo detail ambayo Freddy amefunguka kusema kwamba hapo zamani yeye na Harmonize walikuwa wanafanya business, lakini wakaja kukosana. Kuna issue ambayo ilitakiwa wafanye, lakini Freddy alikuwa kama vile ana delay. Harmonize akamwambia kwamba usipofanya hivi mimi nitafanya hivi, nitafanya hiki. So hicho ndo exactly hajasema ni nini, lakini kuna issue ambao walipishana. Hivyo basi Harmonize akasema kwamba iwapo kama hutofika ukafanya hiki, basi mimi nitafanya hiki. Ni issue ya kuhusiana na biashara, lakini yeye mwenyewe kwa mujibu wa Freddy amesema kwamba yeye alitaka afanye hilo swala, lakini afanye na event, lakini Harmonize alitaka aharakishe hicho kitu kifanyike haraka. So hiyo ndio ilikuwa sababu. Lakini moja kati ya page ambazo zinafuatilia hizi habari ni kwamba huyu hapa ni Jay, yeye amefunguka kuhusiana na hii issue, akasema kwamba chanzo cha ugomvi wa Harmonize na Fred Vunja Bei mpaka Harmonize akaposti picha zake.
Tulitofautiana.
Ikumbukwe tu kwamba mwanzoni Fred alikuwa haonyeshi sura yake. Kwa hiyo inasemekana kwamba hizi ni fununu, kwamba inasemekana hivyo kwamba chanzo cha haya yote ni kwamba Harmonize aliposti picha za Fred, kwa sababu hapo zamani Fred alikuwa anafanya biashara lakini alikuwa haonyeshi sura yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, lakini Fred ndio hivyo tena, kama nilivyokuambia kwamba hajaamua kuweka wazi hilo swala.
Ikazungumzika.
Ni issue za hela. Mimi nilikuwa nafanya biashara na Harmonize. Kwa hiyo by then mimi nilikuwa nakaa China. Kwa hiyo vitu vyake vya China vya hapa nini, kuna vitu fulani tulikuwa tunafanya pamoja. Kwa hiyo ni issue ambazo siwezi kuziweka wazi kwa sababu naamini hata yeye hajawahi kuziweka wazi licha ya
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Fred amefunguka kwamba Harmonize hajawahi kuliweka wazi kuhusiana na hilo swala la ugomvi kati yake au hiyo sababu licha ya ugomvi walikopo nao.
tunafanya pamoja. Kwa hiyo ni issue ambazo siwezi kuziweka wazi kwa sababu naamini hata yeye hajawahi kuziweka wazi licha ya ugomvi wetu. Kwa hiyo hata akiweka wazi manake ataonesha mahusiano yake na wafanyabiashara wenzie wa sasa kwamba huyu.
Ya, hicho ndo kitu ambacho nilichojaribu kuelezea. So inasemekana kwamba chanzo kilikuwa ni kwamba Harmonize bwana Aliposti picha za jamaa na jamaa alikuwa yuko tayari kwa muda huo watu wamfahamu. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue ya Fred Vunjabei. Kumbukwe tu kwamba Fred ni mmoja kati ya wafanyabiashara sasa hivi ana mafanikio makubwa sana sana sana, yeye amebeze katika swala zima la kuuza na kusambaza nguo na maduka hapa Dar es Salaam kadhaa, na pia vile vile na maduka mpaka mikoani sasa hivi. Lakini ukiachana na hiyo, amepata deal, amefanya sasa hivi yuko katika business partnership pamoja na Simba Sports Club, ambapo amelipa takriban bilioni 2 ili mradi tu apate ile permission ya kusambaza na kutengeneza jezi za Simba, yani kuzitengeneza jezi na kusambaza sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni bonge moja la dili, na bila shaka mpaka Fred ameamua atoe bilioni 2 za Kitanzania moja kwa moja, ameona kabisa kwamba ameshapiga mahesabu na akaona kabisa kwamba hii kitu inalipa, hivyo basi amekula mkataba huo kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo ni bonge moja la deal, na bila shaka tunadhani Fred kwa vile ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao wana experience kubwa katika swala hili la upande wa mavazi, basi obviously ameshajua kabisa kwamba atatengeneza vipi pesa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hiyo ndio ilikuwa moja kati ya story ambazo zina trend recently kuhusiana na Fred Vunjabei. So leo ndo hivyo ameibua hilo jipya la ugomvi kati yake yeye na Harmonize. So watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue, ambapo huyu hapa anaitwa Samra Hali 7154 amesema kwamba anapromote Harmonize kiaina. Huyu hapa anaitwa Casual Miss Casual amesema kwamba bwana wakwende zao pua ndefu kama kichocho. Huyu hapa mwingine anaitwa The Real Katelia amesema kwamba bwana Fred Vunjabei huyu kaka ni mstaarabu sana kiukweli. Wazazi wake mashallah walimlea malezi bora sana, piga kelele kwa mama yake Fred. Huyu hapa anaitwa Mami Mustair 28 amesema bwana Awilo, oh, ameandika kama ile chorus aliyoimba Awilo kule. Huyu hapa anaitwa Jenny amesema kwamba bwana very intelligent man, amesema kwamba ni amemsifia huyu jamaa kwamba ana akili sana. Precious Beta amesema kwamba bwana kuachia nini, yani sijaelewa, amesema hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Mwala Swags amesema kwamba bwana watangazaji wa Mbeya sana wanataka kujua, utafikiri wanafaidika yani. Huyu hapa obviously ni kwamba watangazaji walikuwa wanataka kujua kwa sababu kazi yao ni kupasha watu habari, kuwapa detail, full detail watu. So ndio maana walikuwa kama vile wanataka Fred afunguke kila kitu pale, lakini Fred alionyesha msimamo, hakuwa tayari kuweka wazi swala exactly ambalo lilisababisha ugomvi wake yeye na Harmonize. So huyu hapa anaitwa Emizo Biz amesema kwamba kwa hiyo aliachia kweli, ameuliza hivyo. Huyu hapa mwingine anaitwa Simba Platinum 32 amesema kwamba Makonde anajionaga sukari sana lakini ni fala tu. Huyu hapa mwingine anaitwa The Boy Moody amesema kwamba bwana, kwa nini Hamisa yeye, kwani Hamisa yeye anasemaje? Huyu hapa anaitwa Nancy Luta amesema bwana, very intelligent person. Kuna mtu hapa akasema, huyu anaitwa P-Boy Msafi, nadhani anajua nini kinaendelea. Akasema kwamba ni toboe, ameuliza hivyo. Harmonize TZ amesema kwamba anasema kwamba ulikuwa ni ugomvi wa kibiashara tu na unajua sisi matajiri, lakini yaliisha, nao tuko peace, amesema hivyo. So hiyo ndio issue ambayo imehappen na kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue, lakini obviously wenyewe bado hawajaamua kuliweka wazi hilo swala. Labda upande wa Harmonize anaweza kaja kufunguka siku moja iwapo kama atakwenda kupiga interview pale Clouds. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.